Asante. Kwa majina naitwa Baraka Japhet Mdolo, ni mtiania wa nafasi ya udiwani katika kata ya Mahenje. Mimi ni mzaliwa kijiji cha Ichesa, lakini baadaye makazi ya wazazi wangu yalihamia Ivugura. Kwa hiyo sasa hivi rasmi ni mkazi wa Ivugura. Kitaaluma mimi ni mwalimu, nina elimu ya stashahada katika ngazi ya sekondari. Nimegombea nafasi hii kwa sababu moja, ninaamini kabisa uwezo wa kuongoza kata hii ninao. Kihistoria mimi katika kata hii ilikuwa nigombee mwaka 2015, lakini kwa kukosa ridhaa ya chama ambayo ilinipa nafasi ya kwamba nisubiri kwa awamu zijazo, niliweza kuwa meneja kampeni kwa mwaka huu 2015 katika uchaguzi mkuu. Aidha, mwaka 2020 nilikuwa mtiania pia katika kata hii. Kati ya wale wagombea 12, mimi ndio niliyeshika nafasi ya pili kwa wagombea wale 12. Lakini pia haikunikatisha tamaa, lakini pia sikuvunjika moyo kuwaunga mkono viongozi wangu wa chama na wale waliochaguliwa katika majukumu mbalimbali. Niliweza kuwaunga mkono, kuwasapoti ili kuhakikisha kwamba kata yangu inasonga mbele. Sababu lengo kubwa la kugombea, hatugombei kwa sababu ya kuwa diwani tu. Tunagombea, lengo ni kwamba tufanikishe maendeleo ndani ya kata yetu ya Mahenje ili mwisho wa siku na sisi tuwe sawa ama tuwe zaidi kimaendeleo na kata zingine. Hivyo basi mwaka huu 2025 nimetia nia kugombea nafasi ya udiwani. Kwa nini mama kugombea? Nimegombea kwa sababu ninaamini kabisa uwezo ninao. Elimu yangu inaniruhusu kugombea nafasi hii pia kwa sababu ninaamini ninao uwezo wa kutafsiri mikataba yote itakayokuwa inasomwa halmashauri, lakini pia ninao uwezo mzuri wa kusimamia rasilimali fedha, rasilimali watu katika kutimiza ukarabati wa miundombinu yote. Lakini pia mimi najua nafasi ya udiwani inanipa fursa ya kuwa mjumbe katika bodi ya sekondari, lakini inanipa fursa pia ya kuwa mjumbe katika kamati za shule. Nina nafasi ya kushauri katika masuala ya kitaaluma kwa sababu kata hii ya Mahenje awali ilivyokuwa kata Mwavizi, shule zake nyingi zilikuwa zinafanya vizuri kitaaluma. Wakati tunapoona zinashuka, lazima tutafakari kama wakazi wa kata ya Mahenje kwamba ni kwa nini tunashuka kitaaluma. Kwa hiyo katika nafasi hii ya udiwani na mimi inanipa fursa mimi ya kuwa mjumbe katika kamati na katika bodi ili kuweza kujadili kwa pamoja na wadau wa elimu ikiwemo walimu wenyewe, kwa sababu na mimi pia kitaaluma ni mwalimu. Tunaweza tukajadili ili lengo kuhakikisha kwamba na sisi tunahama kwenda mbele zaidi kimaendeleo katika nyanja za nini za kitaaluma. Aidha, ukiangalia kata yetu miundombinu bado kuna sehemu ukiangalia miundombinu tunazungumzia masuala ya nishati, masuala ya barabara. Kuna sehemu tunavyozungumza sasa hivi hata madaraja ni changamoto. Ukienda hapo Ironga kuna shule ya msingi Ikukwa, unapoenda mbele pale kuna daraja, lakini kuunganisha na kitongoji jirani inakuwa ni changamoto. Lakini ukiuliza kwamba je, hatuna uongozi, unakuta viongozi tunao. Je, fedha halmashauri hazitoki? Nina uhakika serikali hii inayoongozwa na Mama Samia au serikali ya Chama cha Mapinduzi, na uhakika fedha inatoa. Lakini je, usimamizi unakuwaje wa rasilimali fedha katika kutekeleza mambo hayo? Kwa sababu tunajua vivuko hivi vinavyokuwa ni changamoto, maana yake kwamba hata wadogo zetu, watoto wetu kupata elimu kwao ni changamoto, kwa sababu tunajua maafa yanayotokana na maji ni hasa nyakati za masika. Lakini ukienda Ivugula, tangu nasoma mimi mpaka leo unagundua kwamba hakuna nini zahanati. Lakini kipaumbele cha afya ni kikubwa sana kwa binadamu yoyote. Sasa haya mambo lazima tujiulize kama wasomi kwamba kwa nini kwetu haya mambo hayatimii wakati sehemu zingine yanatimia. Kwa hiyo ninajiona kwamba nina deni kubwa kwa sababu moja, shughuli za maendeleo sisi hii kata walitusamee watoto wote tunaosoma. Wote tuliopata elimu ya juu tuliondolewa kwenye majukumu mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa nini? Lengo tupate elimu. Lazima tujiulize tunapopata hizi elimu tunazitumia vipi kwa jamii ambayo ilitupa msamaha kuto kutuingiza kwenye shughuli za maendeleo ili kuweza kupata elimu. Nimeleta elimu yangu kama sehemu ya shukrani yangu kwa jamii yangu, kama ahadi ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, nitajiendeleza kadiri ya uwezo wangu kwa manufaa ya jamii yangu. Mimi nimekuja hapa kugombea kama sehemu ya kulipa fadhila kwenye kata yangu, kwa sababu huku ndiko chimbuko langu la elimu yangu mpaka hapa nilipo. Nashukuru sana.